Wa 6. Maandiko yanasema je, Deacon? Moreover, he said, I am the God of thy side, the Hivites and the Jebusites.
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijao maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Father, in the name of Jesus, we glorify your name. We honor you, we adore you because you are worthy, you are mighty, eternal Father. You are so powerful that, Lord, no one can contain your power and your greatness. Indeed, we are your vessels, Lord. And I submit under the cross of Calvary that, Lord, may use me as a vessel to reach your people, to heal, to deliver, to bless and to uplift your people. In Jesus' name we pray. Somebody shout amen. So the last week,
Kwa wiki iliyopita
we have been dealing with a subject
tulikuwa tunazungumzia
on how to bind the strong man.
kwa vile tunaweza pingana na mtu mwenye nguvu.
How to bind the strong man.
Kwa vile tunaweza pingana na mtu mwenye nguvu.
How to overthrow the strong man
Kwa vile tunaweza toka kwa mtu mwenye nguvu kwa maisha yetu, kwa familia zetu, kwa nchi yetu, kwa dunia yetu.
in our lives, in our families, in our cities, in the nation. We need to deal with the strong man.
Tunapaswa kupingana na mtu mwenye nguvu.
Who is the strong man?
Nani mwenye nguvu?
Who is the strong man?
Nani huyo mwenye nguvu?
The Bible says in Mark chapter number 3, verse number 27,
Biblia inasema katika Marko na mlango wa 3,
verse number 27.
mlango wa 27.
Let us read there. The Bible says, no man can enter in a strong man's house and spoil his goods except you first bind the strong man, then he will spoil his goods.
Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atapoiteka nyumba yake.
We can sit down.
Mnaweza kaa chini.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to give me your attention
Nataka mnipe attention yenu,
because in that minute I'll be through.
kwa maana kwa hizo dakika nitakuwa nimemaliza.
We are going to do a service
Tunaenda kufanya ibada
and Lord is going to help us.
na Mungu ataenda kutusaidia,
And Lord is going to give us a victory.
na Mungu ataenda kutupa ushindi.
No one can enter.
Hakuna mwenye anaweza ingia.
No one can enter in the house of a strong man
Hakuna mwenye anaweza ingia kwa nyumba ya mwenye nguvu
unless he first bind the strong man.
asipo kumfunga huyo mwenye nguvu.
Who is the strong man?
Nani huyo mwenye nguvu?
The Bible has not given us the name.
Biblia haijatupea jina,
We have not given the tribe.
haijatupea ni tribe gani, haijatupea ni dunia gani ya huyo mwenye nguvu, ya mwenye nguvu.
We have not been given the nationality of the strong man. Of the strong man. Who is the strong man?
Huyo mwenye nguvu ni nani?
It is that force.
Ni hiyo nguvu, ni hiyo nguvu, ni hiyo mwenye hiyo mamlaka, huyo mwenye mamlaka kwa watu,
It is that power. It is that territory. It is that committee of our people who stand against your progress,
mwenye anasimama kwa ajili ya mipango yako, mwenye anasimama kukupingania.
who is starts to fight you. Because the Bible has said, no man can enter.
Biblia inasema hakuna mwenye anaweza ingia, hakuna mwenye anaweza ingia kwa nyumba ya mwenye nguvu
No man can enter in the house of a strong man unless he first fight the strong man.
ili aweze kumfunga huyo mwenye nguvu ndio aweze kuingia.
Why?
Kwa nini?
Because in Luke chapter number 11,
Kwa sababu kwa kitabu cha Luka 11, kwa hiyo maandiko ya
the same story, verse number 21,
Luka 11:21, Biblia inasema kwa hiyo hadithi hiyo
the Bible says of the same story. Because the Bible, yes, the Bible talks of something here. Read that verse, verse number 21.
inaongea kitu hapo. Luka 10 Inasema hivi, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake,
11:21. A strong man who is armed.
alindapo nyumba yake,
Now the strength of a strong man, ngoja kidogo, nataka tuelewe hivi.
vitu vyake vi salama.
The power of the strength of the strong man,
Nguvu za mwenye nguvu
it is the weapons that he is carrying.
ni silaha ambayo amebeba.
The power of the strong man,
Nguvu za huyo mwenye nguvu
it is the weapon that he is using
ni silaha za huyo zenye anatumia kupingana, kukataa,
to oppose you, to resist you, so that you cannot enter.
ili usiweze kuingia.
Sijui kama kuna mtu ananipata. Kama unanipata niinulie mkono. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because I don't want to lead a church whereby
Sitaki kukaa kwa kanisa ambayo
we are so poor.
tuko chini kabisa.
Even the churches of Macedonia,
Hata katika kanisa la Makedonia,
in their weakness and affliction,
kwa ulemavu wao,
out of their poverty, they gave themselves unto God,
walikuja na kuingia katika neno la
and they ministers unto the Lord.
na wakamtumikia Mungu, na kutokana na ile, na Mungu akawabariki.
And out of that, the Lord blessed them. The Lord blessed them.
Mungu aliwabariki.
For the Bible says, he who was rich,
Biblia inasema kwa yule mwenye nguvu anakuja kuwa maskini kwa sababu yangu na wewe, tukimsikiza Mungu
he became poor, so that me and you, as we minister to Jesus, we shall be poor, we shall be rich.
tutakuwa tajiri, tutakuwa matajiri.
We shall be rich as we minister to the Lord. We shall be uplifted.
Tukimtumikia Mungu tutainuliwa, tutabarikiwa na Mungu.
We shall be blessed of the Lord. There is no poverty.
Hakuna umasikini, hakuna umasikini.
There is no poverty. Oh, my Father, I want to hear the people of God to testify the goodness of the Lord, telling me, Pastor, I have bought a car, I have built a new house.
Kwa Mungu wangu, nataka kuwasikia watu wa Mungu wakishuhudia ukuu wa Mungu, wakiambia pastor, nimenunua gari, nimenunua gari, nimejenga, nimepata kazi nzuri.
Pastor, there is a new business. Can you come and put an dedication in the name of Jesus?
Kuja utufanyie maombi kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The strong man.
Mtu mwenye nguvu,
Kuja hapa ndiko confirm it. We are prayed for your house because of those afflictions.
tunataka kujua. Tumeombea nyumba yako kwa hizo umepitia.
And we need to confirm it.
Tunataka kujua kama imetendeka.
Because yesterday when we were talking with her,
Jana wakati tulikuwa tunaongea na yeye,
I could hear from the heart
nilisikia kutoka kwa moyo
there is a lot of affliction.
kuna mapingo mingi naendelea.
And I prayed and told the Lord God,
Na nimeomba Mungu na nikaambia Mungu,
you have given me a chance to lead your people.
umenipea mruhusa niongoze watu wako.
Take away sicknesses.
Ongoza Mungu, toa magonjwa yote.
Take away diseases. Take away sicknesses.
Toa magonjwa yote.
Where is the daughter?
Ako wapi msichana?
Come here.
Kuja hapa.
Come here.
Tengenezea uji anakunywa tena anatapika. Sasa asubuhi nimeamka, nimemwangalia nikaona hayuko sawa. Kuna hospitali ambayo nimempeleka, nikaona ametulia, nikaona acha nikuje kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Inua mkono wako, elekeza huyo mtoto. Nataka wachungaji kujeni hapa. Actually ako na joto. Pastors come. This is what we are called by the Lord. Bwana asifiwe sana. Hii ndio tumeitiwa na Mungu.
Amen.
Shika mahali tu, nataka tunene uzima na uponyaji kwa mtoto katika jina la Yesu. Father, in the name of Jesus, we cancel magonjwa, maradhi, mishale yote ya kishetani, kila silaha adui anatumia kupika mtoto, kupika blessing, kila silaha mnaotumia, iwe ni chakula, iwe ni anga mahali mnapitia, iwe ni maji mahali mliingilia, we cast you out, we break your yoke, we break your yoke.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Oh yes. Yes.
Come out, come out.
Yes. In the name of Jesus.
Diarrhea and vomiting, we cancel your plan, we cancel.
In the name of Jesus. Oh yes.
Come out, come out, come out, come out, come out.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Die by fire, Die by fire.
In
Any sickness, any disease, wewe umekaa kwenye mwili wa mtoto, tunakushika mateka, tunakupinga kwa jina la Yesu.
Oh, yes. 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 Yo. Yes.
Tunaachilia moto wa Bwana mahali umeshikilia, kauka by fire, chomeka na moto, chomeka na moto in the name of Jesus.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
We are releasing the fire of God, the healing virtue in the name of Jesus.
Yes. Yes.
We decree and declare Blessing is healed in the name of Jesus.
Yes. Yes. Name of Jesus Christ.
From the crown of his head down to the soles of the feet, we declare healing in Jesus' mighty name.
Oh, yes. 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 Jesus' name.
Amen. She's okay.
Amen.
She's okay. In Jesus' name. Hallelujah.
Hallelujah.
Mtu apigie Yesu makofi mazuri. And the Bible has said, the children of Israel, they were in bondage.
Biblia imesema watoto wa Israeli walikuwa kwa kifungo, walikuwa wanateseka,
They were suffering in affliction, in affliction, in suffering in the land of Egypt.
walikuwa wanateseka katika mji wa Egyptia.
And the Bible says in Exodus chapter number 3, I am the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob.
Na Biblia inasema Kutoka namba 3, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
I have seen, I have heard.
Nawaona, nimesikia.
Hallelujah.
Haleluya.
Our God has ears to hear.
Ni Mungu wetu anasikia, ako na macho anaona,
He has eyes to see. He is saying, I've heard.
anasema anatusikia.
I have seen the affliction, the suffering of my people, of my people, of my people.
Nimeona mateso yenu na mateso yenu ya watu wangu, ya watu wangu, ya watu wangu.
And now I have come down of my people.
Sai mateso yenu ya watu wangu.
Do you know what, my brother?
Unajua vile anasema, unajua ndugu dada yangu, hii asubuhi, hii asubuhi Mungu anasema nimeona machozi yako, nimeona machozi yako kwa sababu ya
Do you know what, my sister? This morning, this morning, the Lord is saying, He has seen your tears. He has seen your tears because of the tax masters. Who are the tax masters?
nani huyu
They are the strong men.
ni hao mtu mwenye nguvu, huyo mwenye nguvu kwa kile unapitia.
They are the strong men. Hindering your process. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
They are the strong men.
Mwenye nguvu
They are hindering your process.
wanaingia kwa mlango yako,
They want you to suffer. They want you to cry.
wanataka ulie, wanataka kukuinua kwa magonjwa, kwa kazi yako, kwa kazi yako, kwa nyumba yako, kwa nyumba yako, unalia usiku na mchana, unasema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini mimi?
They mean to afflict you with the sicknesses, your business, your job, your marriage. You are crying on day night, saying, my Father, my Father, my Father, why me? Why me?
Kwa nini mimi?
Why should I fast?
Kwa nini nateseka?
All these things, why should I suffer?
Kwa vitu vyote, kwa nini nateseka?
And you are saying, my Father, why should I cry?
Na unasema Mungu wangu, kwa nini nalia?
Why should I suffer?
Kwa nini nateseka?
Let me give you the report.
Wacha nikuambie,
Let me give you the news.
wacha nikuambie mzuri, kuna mtu,
There is a person, there is a spirit, there is a force that is hindering your progress.
kuna nguvu inaingia katika maisha yako, inasema
It is saying, grace, you cannot pass here. It is saying, grace, you cannot do this.
grace hawezi apita hapa. Inasema grace haiwezi fanya hili.
It is saying, oh my God, you need to suffer.
Inasema Mungu wangu anataka asumbuke.
Who is Israel?
Nani Israeli?
Who is Israel?
Nani hawa Israeli?
The Bible says in Romans chapter number 9, verse number 4,
Biblia inasema Warumi 9 mlango wa 4.
the children of Israel, when you talk of Israel,
Tukiongea mambo ya Israeli,
you are talking of people of covenant, people living by the promises of God.
tunaongea mambo ya watu wa maagano, maagano ya wa Mungu.
These are the Israelites.
Hawa ni Waisraeli
Verse number 4, the Bible says what? Romans 9, chapter, verse number 4.
ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana
Yes, they are the Israel.
na ule utukufu
They are the sons of God.
na maagano
They are the sons of glory.
na kupewa torati
The people of law.
na ibada ya Mungu
They are the people. Oh my God, Ramas.
na ahadi zake.
Hallelujah.
Haleluya.
These are the people we are talking about.
Hao ndio watu tunaongea juu yao.
These are the people we are discussing.
Hao ndio watu tunaongea juu yao.
We are talking of Israel.
Tunaongea juu ya Israeli, watu wa ahadi, watu wa ahadi, watu wa Mungu,
The people of promise, the people of covenant, the people of the Lord, the people that God is speaking about.
watu wa Mungu ambao tunaongea juu yao, wanasema
That's why he say, I'm the God of Abraham,
mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Isaac, and Jacob. Hallelujah.
Haleluya.
And here we are in the ministry, in the church, people who are saved, born again people, but we are suffering.
Hapa tuliko kwa kanisa, watu ambao wameokoka, wenye wameokoka, wenye tunateseka, tunalia, watu wa huzuni.
We are crying. People of sorrow. Why?
Kwa nini?
We are in bondage.
Kwa nini tuko kwa na tukijaribu kuenda, Farao anaambia Musa, hakuna shida, unaweza enda, unaweza enda,
And when we try to go, Pharaoh is telling Moses, no problem, no problem. You can go. You can go. But can you leave the cows?
lakini siuashe ng'ombe, siuashe kondoo,
Can you leave the sheep? Can you leave the gold and the silver?
siuashe hizo dhahabu na fedha.
Just go and worship your God.
Enda uabudu miungu yako, wacha hizo umeapewa.
Can you leave your possession? In other words, Pharaoh
Kwa nchi nyingine Farao
is saying you can be born again, no problem.
anasema unaweza kuwa umeokoka, lakini maskini iko juu yako, iko juu yako.
But the poverty is your portion. Is your portion. Pigia deacon makofi mazuri. Because of time, let me congratulations. God bless you.
Amen.
Amen. I have two powerful deacons. Si hata umesikia ako sawa? Yes, jana nilikuwa nasikia tafsiri yako. Then nikauliza Samu nasikia je, akaniambia ai ako sawa. Ako sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ninasema nini watu wa Mungu? A strong man is a spirit. Ni roho ambaye itakuzuia usitimize maagano yako na Bwana. Ni roho ambaye itakuzuia baraka zako, ahadi ya Bwana itimie. Uko pale wanakungojea. When you do your saving, nataka nifanye kitu at the end of the year. Along the line mambo inatokea, ile pesa isikusaidie. They are the strong men. They are standing at the gates of your life. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Farao ameshikilia, na Mungu akamwambia Musa, because this is a strong man. Mungu akamwambia Musa, hata ukienda kwake najua hata kuruhusu uende. Exodus tuko pale 3 mstari wa 11 nasema ni let you go not by a mighty hand. Ni mtu anakalalia, anasema Eunice Becky no kuma Isli, lakini hakuna kitu utapata kizuri. Mbezela yukwata ni akula na kulipa nyumba basi, hata kununua nguo ni shida. Is a strong man. Anasema nilishinda mama yako. Wewe ni nini? Mama yako nilimtoa kwa ndoa, unaniambia nini? Nilishinda baba yako, unaniambia nini? Alioa bibi wa kwanza akaenda, wa pili ameenda, saa hii ni kiluluti, hakuna mahali. Na wewe unataka kukaa na bibi, itakuwaje? It's a strong man, it's a force ambaye anapigana ni with the destiny ili ya kwamba usifaulu. Is standing at the door. Anasema wewe ni nani? But there are so many adversaries. Kuna mlango mzuri wa baraka, but unapoenda kufikia mlango, maadui wamesimama. Biashara ndio hii, unaidiwa. Kazi ndio hii, umeandiwa. Opportunity ndio hii, lakini wako wengi wako nani? Soma hiyo mstari. Wako wengi ngani? Maadui wanaonipinga. Wako wengi wanakuzuia. They are strong men. No one can enter unless we bind the strong man. Tutamfunga mikono, tutamfunga mikono, tutamweka lasa, tutamfunga hiyo miguu, tutafunga kinywa chake, na mahali tunamfungia, hataweza kuinua kichwa tena. Farao akamwambia Yusufu, no one will raise his hand, kichwa chake pasipo kwa neno lako. Bwana asifiwe sana. Tutamfunga tumweke mahali, hakuna mtu ataongea ila kwa neno lako wewe utakapo. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaangalia tu, hey, Nilisema asubuhi, baada ya asubuhi kuna watu wanakaanga sokoni. Ya hapo kwenu. Sasa wakati kama huu Disemba tunaenda, ukiona unasikia, huyu ni mwitu awendi. Anaangaliana. Anakunywa kachai tu. Anashukuru sana mtumishi wa Mungu, Pastor Julius alishuhudia hiyo ya kwamba walipoenda Usiane Crusade, kuna mzee ako pale na kachai yake anaangalia wale wamekuja kuhubiri, mkutano wetu unaondi? Nani amekuja hapa? Huyu ni mwetu wa endo watu aiwe. Huyu ni msichana wa nani? Huyu ni kijana. Kani alipata kazi. Wanaulizana hivyo. They are the strong men. They are getting. They want to divert your destiny. Bwana Yesu apewe sifa. Wanashikilia. Mungu anamwambia hata hivyo kwa mkono wenye nguvu hata kuruhusu. Hawatakubali kwenda. Hawatakubali. Wanashikilia. Wao ndio wanakoa kwa anga. Wanasema kuutwa asiao. Undo uzio ukienda ngale kuno ndi. Timwana mtuti wiba Samueli ai undo wabokumie nindi ilikuwa aje? How? Because their thoughts are evil. Na mawazo yao ni mbaya. Kwa hivyo Bwana akasema hivi katika Exodus chapter number 11, akasema nini? Akasema unajua kuna mapigo Farao alipigwa nayo, sura kikakuweko, akakuliwa na chawa, akakuliwa na mende, akakuliwa na kunguni, akakuliwa na inzi, akafanya mambo mengi, maji ikakuwa damu, yani akakuwa useless, lakini bado alishikilia, akasema hapana. Alifunga, akaomba, alitoa dhabihu. Niliona tumesikia ameanza kwenda mbele, lakini wanakufuata, wanakufuata kila hatua. Ndiyo tumejua amefunga, ameomba, ndio ameanza kuchukua hatua. Adui hachoki, aweka chini. I will kill them, nitawaangamiza. Asubuhi tumesoma Ezekieli 11 mstari wa 5. Ezekieli anaambiwa what you need to do, prophesy against them. Anasema as I was prophesying, Pelatiah the son of Benaiah alianguka na akacollapse akakufa. There is a way out. Gusa jirani mwambie hapa bonzea, mwambie kwinzea. Mwambie kuna njira, njira. Mwambie kuna njia ya kutoka. Bwana asifiwe sana. Bwana akamwambia nitaua mzaliwa wake wa kwanza, na nikimnyonga nikimuua ataachilia. Bwana asifiwe sana. Exodus 11 mstari wa kwanza nasema nini? Nitalete pigo moja tu kwa Farao katika nchi ya Misri. Baada ya hayo, simama kwa miguu yako. Simama haraka kama askari, wewe ni soja. Maana kuna pigo moja tunaenda kuachilia this afternoon. Na tukiachilia basi, tukiachilia wewe utaokoka. Sema nitaokoka. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, afternoon ya leo, mchana wa leo, kwa jina la Yesu, Kuna pigo inaachiliwa kwa nyumba ya Farao na uzao wa Farao, nao wataniachilia.
Kwa jina la Yesu. Kuna pigo kwa nyumba
Sema wataniachilia. Sema kuna pigo itaingia kwa nyumba ya Farao, nao wataniachilia.
Kuna pigo itaingia kwa nyumba ya Farao, nao wataniachilia.
Inua mikono, sema Bwana Yesu, kila aina ya Farao, kila roho ya Farao ya kunifinyilia, ya kukamata maisha yangu, ya kukamata mali yangu, ya kukamata destiny yangu, kuna pigo moja itafanya niachilie.
Bwana Yesu, kila aina ya Farao, kila roho ya Farao ya kunifinyilia, kukamata ya kukamata destiny yangu. Kuna pigo moja itafanya niachilie.
Bwana anasema kuna pigo moja akiachilia kwao, akiachilia kwao watakuachilia. Soma Kutoka 12 mstari wa 12. Simama kwa miguu yako, hatuna time. Tunataka tule pilau then tutoe pesa. Hiyo ndio shughuli tuko nayo. Kazi yako ilishikwa. Unajua Ezekiel anasema wametufanya kama nyama kwa sufuria, yani matudhiu wa makwenda wanatukaranga juu chini. Leo nasema waende chini.
Tutakawaranga, yani tutawakaranga wao. Na kama kukaranga itoshi, tuwachome, maana kuchoma wanachoma na moto tayari. Bwana Yesu, tuwachome kama nyama choma, waachilie. Matia makatole basaka indaleza kataka yeyote ananena kwa anga yako. Bwana anasema kuna pigo moja ya kwamba atakapoachilia the strong man, the strong man, the strong man wa familia yenu anaongeanga kwenu, anawaletanga chini. Nasema ataachilia, nasema ataachilia uzao wako, ataachilia biashara yako, ataachilia maisha yako, ataachilia watoto. Wewe na nyumba yako mtamtumikia Bwana, maana the veil is broken. The bana katoma zika na kataya. Sijui kama kuna mtu ananipata. Nasema leo, sema leo, sema leo, kila minyororo, kila minyororo inakatika. Fanya hivi. Kuwa na hiyo roho ya kufunja funja. Nasema kuwa na hiyo roho ya kufunja. Kila minyororo ikatike. Bwana leo na atumane malaika waingie kwa hiyo gereza walikuweka, kila minyororo itingizwe. Nasema kila minyororo ikatike, kila minyororo iondolewe, wewe uokoke. Maana ninasema ya kwamba nasi tumeokoka kama vile ndege aokokae kwa mwindo, kwa mtego wa mwindaji. Maisha yako iokoke. Usiku huo huo nitapita katikati ya nchi ya Misri na kumuua kila mzaliwa wa kwanza. Yaani ciana cia oi. Ciana cia oi. Ala menzie, ngoja kidogo. Nami nitahukumu miungu ya Wamisri. Ala mozie ngwa ciaku maikwinzia kabulini. Ala mozie makatalaba. Nina lazuka tabaya. Unajua mimi niliona dada moja alikuwa anaenda harusi. Alipoenda saluni wakachukua nywele yake. Wakambadilishia mama Kiambu. Asubuhi movie imetoka wapi? Movie imetoka. Mimi nitaoa mtu mzee? Hapana. Hapana, movie imeenda wapi? Imetoka wapi? Na ni saluni alikuwa. Na alikuwa vizuri. Wakachukua nywele yake wakamwekea. Bwana asifiwe sana. Wakambadilishia. Asubuhi mzee anauliza ni chao? Ni chao. Anyway, wakajipa moyo, wakaoana. Baada ya kuoana najua lazima utatoa nywele. Sasa aenda blonde dry. Kwani utashinda siku yote kujifunga nywele na uko kwa nyumba yako? Si lazima utatoa. Mzee akamwambia we, nuzioka kwenu. Nuzioka kwenu. Nuzioka kwenu. Na ikakuwa vita. Na watu wa familia, the encounter, wakamwambia wewe, na wewe sio wewe. Wewe sio wewe, sio wewe tulikuwa. Hapana, sio wewe. Sio wewe. And she called me crying. Sema pastor, kuna mtu alinipitia. Kuna mtu alichukua nywele. Kama pastor, ninaomba nichukue na wiki moja pastor. Naomba nirudi pastor. Nini? Nikamwambia si unyamaze uniambie what is happening. Aniambia unajua nini? Mimi sijui ilikuwa nini. Mimi hata hakuna mafuta nijipaka, ni ile tu napakanga. In fact mimi sijui yani nywele ni nini? Nikamwambia niambie ni nywele. Nywele imekuwa white, mimi ni mzee. Ninaomba nirudi kwetu. Pastor, nitafanya nini? Nikamwambia ingia ngari, kimbia na matatu, kuja hapa kanisani haraka. Tukatoa hiyo pepo. Kufika jioni, mzee akamwambia webakie mafuta mebendi, ni mafuta gani ulionjipaka? Akamwambia hakuna mafuta. Akamwambia niambie vizuri, ni nini inaendelea hapa? Ni nini kinaendelea? You know the man could not believe the eyes. Wakati mke wake alimuelezea, mimi nilienda tu saluni na nikuja kuja nikupeleke hapa, ndio nilishukiwa. Alipotokea hivi, ule mama alikuwa anamshuka. Alipotokea hivi, mama alipiga nduru, akaanguka chini. She confessed, akamwambia sikupenda, somebody alinidanganya. Ni msichana fulani alisema nikunifanye hii maneno, ndiye aliniletea ile mafuta alikupaka. Wewe unang'ang'ana, people People are so evil. Sema evil. Lakini Mungu akamwambia this night nitaenda kuhukumu miungu ya Misri na itakuachilia na utakuwa huru. Inua mikono, sema Bwana Yesu, siku ya leo kila miungu iliyopandwa kwa milango yangu, iliyopandwa kwa mchanga, inanipiga na kunizuia, inanifanya niwe mtoro katika nchi yetu, ninaipiga kwa jina la Yesu. And that's why tuko na Holy Communion. Hii damu ukiinywa, kama kuna maneno, kama kuna laana walinena, it gonna be broken in Jesus name. Sema amen. Hii damu, Mungu alimwaga damu ili ya kwamba Adamu na Hawa akawatengenezea nguo, akatoa uchi. Mungu akutengenezee mavazi ya furaha. Mungu afunike uchi wako. Mungu aondoe aibu yako. Kuanzia leo uheshimiwe, ukubalike. Kuanzia leo kila aibu, any embarrassment, let it go out in Jesus mighty name. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, aibu yote walikuwa wamepanga inipate, haitanipata kwa jina la Yesu.
Kwa jina la aibu yote walikuwa wamepanga inipate, haitanipata kwa jina la Yesu.
Baba, nasema ni asante kwa neema yako. Umenituma Bwana kutangaza ya kwamba kila roho ya mwanaume mwenye nguvu anayeongea katika maisha yetu Bwana ataondoka. Maana kuna damu ya Kristo iliyomwagika msalabani. Hiyo damu Bwana ikatukomboa na laana na mateso na hukumu na kila madhabahu zote za kichawi na uganga walizoinua, wakachinja mbuzi, kondoo, wakachinja ng'ombe, wakamwaga damu za wanadamu ili kutupinga na kutuzuia, ili ya kwamba tusifaulu, maisha yetu yakuwe ya kilio, maisha yetu yakuwe masononeko, ndoa zetu zianze kuumbaumba, biashara zisifaulu. Natangaza leo chini ya mafuta ya Roho Mtakatifu ya kwamba kila nira inavunjika. Nasema kila minyororo ya aibu na kisirani inavunjika na kusambaratika kwa jina la Yesu. Kila midomo inaongea kinyume ninaifuta na kuipinga kwa jina la Yesu Kristo. Nakamata kila silaha za kichawi na uganga. Oh, somebody pray, pray, pray. Inua sauti yako, omba. Nasikia unaweza omba. Tamka kitu kwa kinyume ya kukushtaki, ya kukupinga na kukuzuia. Hizo midomo tunazipiga kwa jina la Yesu. Tunanyamazisha kila midomo, tunapinga kila midomo ya maadui na mashtaka yaliyoinuka kinyume na maisha yako katika jina la Yesu. Baba, tunasema ni asante kwa neema yako. Usiye na mipaka, usiyelala wala kusinzia ni wewe Baba. Haujui kabila, lugha na jamaa, wote ni watu wako Bwana. Wanadamu wanaweza kutupangua kwa sura, wanadamu wanaweza kutukataa kwa sababu hatujawapea kitu, wanadamu wanaweza kutupinga kwa sababu ya kabila kule tumetoka Bwana, lakini wewe unatukubali. Maneno mabaya yaliyonena juu ya dada huyu tunaipinga na kuikemea katika jina la Yesu. Hukumu ambazo walitenda makatala Baba, nasema titaondoka kwa jina la Yesu. Mkono wako wenye nguvu Yesu na mamlaka Bwana ukashuke. Tetea, simama na huyu mama analia, huyu kijana analia. Madhabahu za baba yake asitamumaliza. Madhabahu za uchawi za koo, za ukoo. Kila ngome zimeinuliwa kijijini asitampiga, bali wewe utamtetea Bwana. Utatukuka na kuonekana. Mimi na moyo wangu, mimi takuabudu. Mimi na moyo wangu, mimi takuabudu. Mimi na nyumba yangu, mimi takuabudu. Mimi na moyo wangu, Yesu takusema ni asante. Tunatamani ibada pamoja na wewe. Kila kifungo ambacho Bwana kinatuzuia, roho za kisirani, vita na makwazo, magonjwa yote zikaondoke na kutuachilia katika jina la Yesu. Na mchana wa leo, my Father, ukatende nasi mapenzi yako, neema yako na itoshe. Tutakupa sifa na ibada Yesu unapotenda, maana wewe ni mwaminifu.
Atangaza neema ya uponyaji, kila kifungo kikavunjike kwa jina lake Yesu Kristo. And now my Father, as we partake of the Holy Communion, hii ni ile damu ambayo Bwana Musa aliweka katika mimo ya milango. Hii ni ile damu iliyomwagika ya Kalvari. Hii ni ukumbusho wa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Bwana, tunapochukua, tunachukua kwa imani ya kwamba Bwana, damu yako inanena mema juu ya maisha yetu. Sawa neno lako Bwana katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 24, ya kwamba damu yako inanena mema na kwa mapigo yako tumepona. As we share the Lord's table this afternoon, kama kuna mmoja mgonjwa katikati yetu, kama kuna mmoja aliye chini ya kifungo, kama kuna mmoja aliye chini ya laana, kama kuna mmoja ambaye anatembea chini ya mbingu zilizofungwa, my Father, my God, hizo minyororo zikavunjike kwa jina la Yesu. Kama kuna mmoja ambaye Bwana walisoma nyota yake wakakamata, wakaizika makaburini, wakaiweka chini ya mchanga ili Bwana asifaulu, nasema kwa Bwana, as we share the Lord's table, tunakumbushana kifo chako na kumwambia shetani alishindwa na wewe ukachukua funguo za kifo na mauti, ya kwamba Bwana ametuhamisha kutoka kifoni ukatuleta katika uzima, umetutoa katika giza na umetuleta katika nuru. Na Bwana Yesu, mchana wa leo, as we share the Holy Communion, Bwana kukakuwe na neema, kukakuwe na kibali, milango iliyofungwa ikafunguliwe, baraka zikapatikane. Nakemea umasikini, nakemea kukosa kazi, nakemea kifungo, nakemea kila roho ya kupinga ibada, ya kupinga maombi, ya kupinga maabudu katika jina la Yesu Kristo. Walioanzisha mijengo watamalizia, walio na project za kujenga watamaliza, walio na biashara watanawiri Bwana, walio na mipango yao itanawiri, walio katika ndoa zitasimama na kupona katika jina la Yesu. Wanaotaka ndoa watapata katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na itoshe, mfalme ukatenda mambo mapya, maana hakuna kama ya Bwana. As we share the Holy Communion, tunakumbushana kifo na kufufuka kwa Kristo, ya kwamba we are more than conquerors in the name of Jesus. Tumekufa na wewe kwa imani, tukazikwa na wewe na tumefufuka na pamoja na wewe katika mkono wa kuume kwa Mungu Baba. Huko umekee Bwana, ukawa mwombezi wetu usiku na mchana, ukatutetee na kutupigania. Kwake Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Mtu na aseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ningependa deacons, please deacons. Where are the deacons?